Wachokonozi.
Maana ukijifunza unajimu, kila kinachozungumzwa kinaeleweka. Yeah.
Nadhani hata concept nyingi nimezisoma za astronomy
Na spirit iko wapi? Maana hapa tuna vidole vitano, spirit iko wapi? Kwenye vidole kuna maji, kuna ardhi, kuna moto, kuna hewa, kuna space.
kwenye vidole. Spirit haipo.
Spirit hamna.
Kwa ni kitu cha kutengenezwa.
Ni kitu cha kutengenezwa ambayo imetengenezwa na watu wa kidini.
Ni lebo.
Sasa wale ambao walijitoa kwenye dini wakaamua siwe kwenye organized religion.
Okay. Uh-huh.
Sio nipata? Wawe kwenye independent religion. Spirituality ni independent religion. That's why watu wanaojifunza spirituality wanataka wawe na sehemu ya kubelong, wawe na kasenta fulani wana belong.
Wakutane.
Wakutane, wazungumze.
Okay.
Bado ni kadini kale kale.
Lakini kwa mtu ambaye ana awareness, yuko independent,
Yes. Huhitaji kwenda sehemu yoyote kukutana na mtu yoyote.
uko mwenyewe na maisha yako.
Yes. Uko mwenyewe na uko na wengine.
Okay.
Maana ukishajitenga wewe ni mtu ka spirituality, utawachukia wale wenye religion. Ukishajidai wewe ni mtu wa kadini, utachukia wale ni wapagani. Ukijisema mimi ni mpagani, utachukia wale wenye dini. Yeah.
Kwa nitakuwa tuwe na awareness.
Wewe unatakiwa uwepo ambapo hawapo wengine, ila uko nao.
Ila uko nao.
Umeona? Kwa hiyo huu mpango ulikuwa ni mpango endelevu. Na walipomaliza ndo wakatenga sasa hao wafanyabiashara. Wafanyabiashara ni kitu endelevu, that's why kuna economics.
Economics.
Yes.
Lakini tunaangalia mifumo ambayo imeteka dunia ikiwemo pesa, fedha, uchumi. Unasikia kuna mashirika yanaitwa World Bank, IMF.
Yes. Sio World Bank, zile ni family bank zinajulikana. Sio World Bank, zile ni benki za familia za watu wanaotawala dunia.
Lakini ndio wameshikilia uchumi.
Sio World. Hawajashikilia uchumi, wamekuaminisha wameshikilia uchumi. Kwani wameshikilia uchumi gani? Kama hapo kwetu useme labda mabenki yameshikilia uchumi, ni wizi tu. Unajua mabenki wanaiba kisheria. Sio umenipata? Hawana hata mia, ni hela zako.
Ile wanazichezesha.
Wao ndio wanaamua. Mimi ni shareholder kwenye baadhi ya mabenki, so I know kwamba wanacheza na hela zetu, alafu wenyewe ndio wanazipangia mipango.
Se?
Kwa hiyo sio kwamba wanafanya kitu legally, hapana. Maana wenyewe ndio wanakupangia gawio. Wewe hujawahi kwenda pale kupanga gawio.
Wala kufanya nao mijadala.
Wanapanga wao, wanakuletea bwana gawio ni hili. Ripoti wanakuletea ambao wameshaandaa, sio ripoti ambao una question waende kubadilisha. Kwa ni mchezo tu wa akili. Mimi sinaendaga kwenye hiyo mikutano, naona tunacheka tu. Kwa sababu nimeamua ili niendelee kucheka tu kuwanda. Yaani kuliko niangalie TV si bora nione live.
Uone live watu wanavyokuchezesha.
Kwa nini nione? Kwa nini nione, kwa nini niangalie meneja wa benki akisifu benki yake ina huduma nzuri? Si niingie humo tu niwe naona live na cheka kwamba wao ndio michezo hii.
Se kumbe ndo game hizi.
Ukitupiga hela unatuambia ni mikopo chechefu. Ni game tu zinajulikana, ni games.
Sasa hebu turudi kwenye historia.
Yeah.
Kuna historia nimeisoma ya Majimaji War na nini. Ilikuwa ni Mkwawa au Kinjikitile?
Kinjekitile na kina Mkwawa.
Kinjikitile Ngwale na kina Mkwawa. Ile kusema walishindwa, ni sisi tuliandika au kuna watu waliandika? Kwa nini tushindwe?
Kanuni iko pale pale, anayekushinda kwenye vita ndiye anaandika historia. Hamna vita ya Mwafrika ambayo mzungu amewahi kushinda. Haipo.
Hasa kwa nini utamke hiyo statement, mtu anayekushinda aandike historia, alitushindaje?
Ametushinda kwenye propaganda.
Kumbe ni propaganda, lakini sio vita.
Yes. Yeye ametushinda kwenye propaganda. Kwa sababu Singida walishindwa kuingia sababu ya yule bibi yetu wa nyuki pale Singida.
Ilikuwaje scenario?
Wanajua watu wa Singida. Anayetaka kujifunza si aende Singida, si karibu tu hapo ataikuta.
Okay, akajifunze.
Kwa hiyo hakuna vita ya Mwafrika mzungu ameweza kushinda.
Haipo.
Haipo. Labda atashinda sasa hivi kwa sababu tumeacha zile nguvu zetu, vinyago vyote vimechukuliwa, miti yote ya nguvu imechukuliwa.
Vimechukuliwa.
Kwa hiyo hatuna tena, alafu hatuna tena, hatuendi jando kufundishwa siri za kujilinda mipaka yetu na miili yetu. Yes, kina Kinjekitile Ngwale walikuwa wanajua mbinu zote hizo, na watu wachache waliopo sasa hivi ndio wanajua. Na mzungu anajua kwamba Mwafrika akirudi kwenye asili yake bila kumletea mission ya kidini, Mwafrika haingiliki.
Wachache sana.
Wanajua hiyo. Yes.
Okay. Sababu ukitaka kumfuata haonekani.
Yeah.
Unampata wapi?
Mwafrika anajua hiyo.
Unataka kumkamata hivi, umeshika nguo, yeye hayupo.
Si ndio maana Waafrika wajinga wanasema Mjerumani. Unasikia vitu vya Mjerumani, Mjerumani ni mchawi, yani vitu vyake, yani Mjerumani haingiliki. Sio Mjerumani haingiliki, amemanipulate watu wenu wenye uwezo wakamuuzia uwezo.
Da.
Mwafrika ana uwezo, maana niambie ni nchi gani Ulaya ambao wakiwa na ukame wana uwezo wa kutoa mvua bila kupiga mabomu angani? Ila sisi tunaweza, ni mchezo wa kuku tu pale unafanyika na miti, mvua inanyesha.
Unavuta ile mionzi na shuka chap.
Hey, mvua inanyesha hapa. Sisi tunaenda kwenye miti, tunaongea huko, tunafanya mambo yetu, tunaweka damu, mvua inanyesha. Mzungu hawezi kufanya hivyo. Sasa tunaambiaje anatushinda kwenye vita? Kwa hiyo ametushinda kwenye propaganda kwa sababu ame own media. Umeona, ndio shida ambayo iliyopo. Kwa ukiangalia sisi historia yetu, mzungu ameidesign iwe hivi forever and for always.
Sasa hii mifumo ya shule inakuwaje? Historia wanazowafundisha watoto. Tutajitoaje sasa? Yaani inakuwaje? Mwisho wake ni nini sasa?
Ni mpaka wananchi waamue kuwa na akili timamu. Kwa sababu nimeshasema mara nyingi, kihistoria hata mfumo wa shule umetengenezwa kuendelea kutengeneza mafala wa Kiafrika.
Okay.
Kwa sababu unajua watu wengi ni wajinga sana. Labda kuna siku tutavaa joho lile, wanadhani ni joho la kuhitimu. No. Lile joho lina maana yake kwa asili.
Kwa watu
Wale maprofesa wanavovaa na zile beji, kwa sisi walimwengu ukiona zile zina maana kabisa. Ila wao wanavaa wajui.
aliye design ni nani? Mzungu au sisi Afrika?
Walio design ni walimwengu. Sisi wanaotuita wachawi washirikina.
Ndio design au majoho.
Sisi ndo tumedesign yale.
Elimu sio yetu lakini ile.
Sisi tumedesign yale, sisi ndo mamagician wenyewe.
Ise?
Zile ni nguo za magician walimwengu, mabandidu yaliyokubuu kwenye mambo ya kilimwengu. Kwa hiyo unaona li profesa limevaa mkofia mwekundu linajiona lisomi, kumbe lichawi likubwa. Lenzetu lile. Unaliona lana chuo limevaa joo jeusi na vimistari mistari, sijui light blue ni wa business, blue ni wa education, sijui nini ni wa law. Hamna kitu, zile ni kodi za kilimwengu.
Zile ni kodi mzee.
Alafu unajikuta madude yao yanavaa yale madude yanajiita eti yana dini. Sasa unavaa unasema una dini wakati umevaa mavazi yetu.
Kwa hiyo kihistoria yale majoho
Wanakwaya si unaona wanavaa majoho yale ni ya washirikina sisi yale.
nao wanavaa, inabidi waache.
Wanavaa kodi zetu, muache kuvaa nguo zetu. Muache. Wanakwaya muache majoho yetu.
Labda
Ukisoma historia ya yale majoho na ukajifunza historia utaelewa nini nasema.
utaelewa na kushangaa.
Yes. Kwa hiyo mfumo mzima wa elimu umedesign ili tuweze kupata mafala ambao akili zao zinafanya kazi kurudi nyuma. Ni historia imetengeneza yote haya. Na ametengeneza mkoloni ambaye anazidi kututawala forever and for always. Mpaka sisi tuwai kule mbele ambapo amegota. Na Waafrika hawana muda wa kwenda kule.
Wanawaza
Wanang'ang'ania yaliyopita na yaliyopo sasa hivi.
kwa maana yake wanasoma historia za kina Yakobo na Ibrahim, alafu na kutafuta hela ili wapate kula waishi.
Yes. Wasubiri siku ya mwisho kuchomwa. Kumbe tayari anachomwa.
Okay. Sasa hivi anachomeka.
Sasa hivi anachomeka.
Chomeka vibaya sana.
Anachomeka. Maana haiwezekani upeleke hela zako benki afu wakati unatoa mtu mwingine amekata. Si uchachomwa. Anakata kwa sababu gani?
Shachomwa mzee. Kwa nini asikuongezee?
Ni hela yangu nitengeneze mimi alafu uchukue kodi uniambie na kusaidia kuendesha nchi, wakati unataka nchi ulijua hela unatoa wapi? Yaani nikupe kura nikupe na kodi. Si ujue tu kwamba ni akili tunachezewa. Yaani nawezaje mimi kukupa kura nikuchague alafu nikupe na kodi ya kuendesha nchi? Wewe wakati unaanzisha huo mradi wa kuingia kwenye kuongoza nchi, ulijua hela utatoa pia kuongoza nchi? Nyinyi mmesoma economics, kwa kusikia unazungumza kwamba mmeambiwa nchi inapata mapato kupitia grants.
Grants, alafu taxi.
Wewe hii ni nchi, anayetupa grants ana hela kiasi gani kuliko nchi yetu? Hadi atupe grants sisi. Na anatupa kwa sababu gani?
Kwa ni uongo.
Anatupa misaada kwa sababu gani? Zile ni illusion. Ndio uone elimu ni mfumo wa kipumbavu. Kwa nini economics asikuambie bwana misingi ya economics, production, consumption na kurithisha utajiri ndio msingi wa economics.
Kwa ndio msingi.
Yes, transfer of wealth
Kwa hapo lazima kuwe na production, consumption, transfer of wealth.
na transfer of wealth. Yes, na ndio maana Waafrika ni maskini, maana hawajui economics. Hawajui kwamba ili tuendelee tunatakiwa kuproduce na hiyo consumption tunao consume, tuna consume nini?
Na consumption isiwe kubwa kuliko production.
Yes. Alafu lazima utajiri huo wa kurithisha. Ajira urithishi kwa mtu. Ni wewe unakula ka pension kako, movie imeisha.
I say.
Sasa Mwafrika analia serikali haitupi ajira. Wewe ni stupid, jifunze economics. Economics hamna sehemu wameandika msingi wa economics ni employment, production, consumption, transfer of wealth.
Lakini wale wale wametuandikia wazungu.
Ni sawa wametuandikia, lakini umeelewa walichoandika?
Pengine hujaelewa.
Hujaelewa walichoandika. Ndio maana nawaambia watu kila kitu kilichoandikwa na mtu mwenye upeo mkubwa uelewa, unatakiwa ukielewe mara 7. Sio usome tu hivi uelewe.
Uende kwenye upeo wake.
7 mara 7 juu mara 7 chini. Kama uelewi shauri yako.
Ni mzozo.
Wasalimie Israeli huko.
Naam, bwana, tunaendelea. Hii ni sehemu ya kwanza ya historia yetu ya Afrika na duniani. Karibu sana. Hebu ikate kwanza tuone inakuwaje. Tutengeneze fikra zingine.
Wachokonozi.